Kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na kipenzi chetu Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza lazima tukubaliane kwamba vivuko hivi ni sehemu ya maisha. Watu hao wenzetu wa visiwani huko na watu wa Kome wanajua when we say it is a part of your life. Sio jambo la kusema kwamba tunawapelekea jambo no, ni sehemu ya maisha yao. Most of their livelihoods zinategemea uwepo wa vivuko hivi kwa huduma ambayo ni huduma yenye kutegemewa na huduma endelevu na huduma ambayo inaiwezesha. Kwa hiyo unapoweza kupakia wananchi 800 one way ukarudisha 800 the other way kwa usalama na uhakika wa safari yao ni jambo kubwa sana sana sana. Tunaposema 60 billion shillings zimekuwa committed kwa ajili ya ujenzi wa vivuko na miundombinu inayohusiana na vivuko. Bilioni 60 ni sawa na kilomita za lami karibu kilomita 50. Kwa hiyo nataka tu muelewe ndugu zangu kwamba hizi pesa si ndogo na ni commitment kubwa sana ya serikali, na nilipoomba tumpigie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan makofi ya upana kabisa, ilikuwa kwa sababu natambua kwamba mbadala wa miradi kama hii, kuna maeneo watu wamekaa wanategemea kilomita 50 za barabara, lakini sisi wadau tunaotegemea vivuko tumepata hiyo bilioni 60 ambayo ingeenda kwenye miradi mingine na wanahitaji vile vile, lakini tumepewa kipaumbele. Naomba tufahamu kwamba tumeheshimishwa sana kwa miradi hii. Nachukua nafasi hii kuipongeza kampuni ya Songoro Marine sana kwa kuendelea kuaminiwa na kupewa fursa nyingine tena ya kujenga miradi ya ujenzi wa vivuko hivi vitatu kwa jumla ya shilingi bilioni 13 na dola milioni 1 na laki sita ambayo nayo inakwenda kuwa kama bilioni 4, kwa ujumla ni kama bilioni 17 hapo, plus or minus na VAT na mambo mengine.
Jukumu la wizara kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, tumekuwa tukitoa sera, mikakati, miongozo na rasilimali mbalimbali ambazo ni muhimu sana sana katika kuwawezesha TEMESA kufanya majukumu yao. Zoezi la leo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wizara katika kipindi hiki tu cha miaka 4 imeweza kutoa kwa TEMESA kwa miradi mbalimbali ikiwemo na vivuko zaidi ya shilingi bilioni 50 kama uwekezaji. Hiyo inaonyesha commitment ya serikali katika kuhakikisha kwamba serikali inawajibika kwa wananchi ambao wanahitaji huduma bora na muhimu. Mimi tu nitoe rai kwa wananchi kwamba uwekezaji huu wa serikali lengo lake kubwa ni kuwawezesha wananchi kupata huduma nzuri. Sasa na wao ni wajibu wao kuhakikisha wanazitunza, wanatunza mazingira yanayozunguka huduma hizo na kuhakikisha wanatumia fursa zinazoambatana na hizi huduma katika kuinua hali yao ya kiuchumi na kijamii. Vivuko hivi vinaruhusu ubebaji wa mizigo mbalimbali, ubebaji wa magari. Kwa hiyo ni fursa nzuri za kiuchumi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafungua huduma hizi muhimu za kiuchumi ili wananchi nao watumie fursa hizo kuinua vipato vyao.
Leo tumeshuhudia ni kufanya key laying sawasawa na kuweka jiwe la msingi katika vivuko vitatu vipya ambavyo vinajengwa na serikali kupitia TEMESA na Wizara ya Ujenzi. Ninachukua fursa hii kuishukuru serikali. Sisi Songoro tunaamini maendeleo ya ukweli yatakuja kutokana na wananchi wenyewe. Hauwezi ukategemea nchi itajengwa na watu tu kutoka nje ambao watu wa ndani wanashindwa kujishughulisha au kupewa fursa. Sasa leo tupo hapa na tunaona, tunashuhudia wazi kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba imedhamiria kuhakikisha kwamba kampuni za ndani zinapewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanafanya miradi na kuhakikisha kuparticipate, yani kuwa pamoja katika ujenzi wa nchi hii.
Kwa hiyo sisi kama Songoro Marine tunaishukuru sana serikali kwa hii dhamana na dhamana nyingi za nyuma, na tunaendelea kuhakikisha kwamba na kuhakikishia serikali na umma kwa ujumla kampuni yetu imejipanga kikamilifu na kwamba hii miradi itatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa na kuhakikisha kwamba value for money inapatikana katika miradi hii. Lakini hapo hapo pia ningependa kuwaomba au kuwasihi makampuni mengine ya Kitanzania kwamba pale tunapopatiwa dhamana kama hii kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kwa bidii kubwa, kwamba tusije tukawaangusha serikali, tusije tukamwangusha Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ambayo inaendelea kutoa hizi zabuni kwa kampuni za ndani. Kwa hiyo wenzangu wenye kampuni za ujenzi na kampuni zinginezo za ndani, tuhakikishe kwamba tunaitendea haki hii fursa ya kupewa dhamana hizi za kufanya kazi za serikali.